Iliyokamilika. Masahaba ilipoteremka aya hii walikuja kwake wakamwambia, ya Rasulallah, ewe Habiballah, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, sisi tunajua namna ya kukusalimia. Kukusalimia tunasema assalamu alaika ayuhan nabii, amani iwe juu yako ewe nabii, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini tutakuswalia vipi? Tukuswalie vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema swallu alaihi, mswalieni. Kwa ajili ya kufahamiana, mswalieni. Sasa tutamswalia vipi? Ndo Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, mnaponiswalia mimi semeni Allahumma, ewe Mola. Allahumma manake ewe Mola. Allahumma salli ala Muhammad, mswalie au mfikishie rehma Muhammad, wa ala ali Muhammad, na wafikishie rehma jamaa zake Muhammad, hao ndio ali. Sasa hapa maswahaba wanatueleza wazi, walipokuja kumuuliza swali Mtume, tukuswalie vipi? Akawafundisha asije akatokea mtu kukwambia Qur'ani haijataja namna gani ya kumswalia. Huyo akikwambia hivyo au akakwambia nipatie aya katika Qur'ani inaonyesha namna gani tumswalie Mtume, mwambie aya hii iliyokuja hii, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, ina tafsiri yake. Tafsiri aliyefasiri mufassiri wa kwanza mwenye kuifasiri aya hii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hapo utakuwa umempata huyo mwenye kutaka kukubabaisha, kwa sababu aya ina tafsiri yake na mufassiri akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Weka mbali wafasiri wengine wote. Mtume ameshamaliza kazi. Mtume akifasiri, tafsiri yake ndiyo inayochukuliwa, sio tafsiri ya mtu mwingine yoyote. Mtume katafsiri hiyo aya, mkiniswalia mimi waswalieni na ali zangu. Hasa ali zake ndo hao jamaa zake. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia maswahaba zake walipokuja wakamswalia wakasema Allahumma salli ala Muhammad, kisha wakanyamaza. Kunyamaza kule Mtume akawaambia la tusallu alayya salata albatra, msiniswalie mimi swala nusu, msiniswalie mimi swala iliyokatwa,